Ni afueni kwa zaidi ya wanafunzi 1600 kutoka familia maskini maeneo ya Laikipia Kaskazini, Samburu na Marsabit baada ya kunufaika na mpango wa shirika la Kenya Drylands Education Fund wa kulipa karo kutumia bidhaa za vyakula. Mkurugenzi wa shirika hilo Ahmed Kura alizindua vyakula hivyo eneo la Laikipia kuwafaidi wanafunzi werevu ila wenye mahitaji ya kifedha kuhakikisha hawakatizi masomo yao kutokana na karo. Viongozi wa eneo hilo wamepongeza mpango huo.
We are partnering with a local member of parliament to target some of these schools, 4 schools in Laikipia North, and ensuring that there is also equal distribution of this food to 200 learners. Our goal is to get to as many kids as we can.
Bunge ambayo mimi niko inanuia kukata mapato ama kukata ile pesa ambaye inashughulikia watoto kufidiwa. Lakini nataka kuhakikishia wakaaji wa Laikipia Kaskazini kwamba nikiwa bunge hilo tutapigana kidete na tutasimama kidete kuhakikisha kwamba chakula ya shule haipunguzi.
Ni pongezi kwa wale wafadhili ambayo wametushikana pamoja na sisi tusaidie watu wa area hii.
Mimi nimefurahi kwa maisha yangu kwa sababu naona watoto hawatapata njaa. Kuna watoto wa majirani, kuna wangu na wako kwa hii shule. Mimi umuhimu wa chakula kwa shule, mwanafunzi hatakosa shule kwa sababu anajua kuna chakula. Mwanafunzi hata kama kwa hakuna chakula atajua nitaenda shule nitakula.